Wapenzi wangu tena nikusalimie shalom shalom. Aha, siku ya leo nataka tusome kitabu cha Zaburi ya 107 mstari ule wa 33 mpaka 36. Ehe, naomba sasa ukae vizuri kabisa ili tuweze kumwomba Mungu na kisha tuingie kwenye kipindi vizuri. Amen, amen. Naamini uko tayari. Tuombe. Tunakushukuru tena Mungu wetu mwema kwa ajili ya upendo wako. Tunazidi nasi kuzinyenyekeza mikononi mwako. Tunaomba rehema mahali ambapo tumekukosea, e Bwana. Tunajidhili miguuni pako Mungu, uturehemu. Uturehemu mara elfu elfu. Usituhesabie dhambi zetu wala mapungufu yetu. Neema yako ikawe juu yetu sasa na hata milele. Sema nasi tena Roho Mtakatifu wakati huu, kwa sababu umetengeneza chakula cha kutupa mchana wa leo. Dhihirisha nguvu zako na uweza wako katika jina la Yesu tumeomba utusikie, amen. Shalom shalom, msikilizaji wangu. Basi naomba tusome maneno haya matakatifu ambayo Roho Mtakatifu ametupa kama chakula chetu kwa ajili ya kushibishwa mwili na roho. Maneno ya Mungu yanasema hivi, Zaburi ya 107 mstari wa 33 mpaka 36 anasema, amegeuza mito ikawa jangwa na chemchemi za maji zikawa nchi ya kiu. Nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi, kwa sababu ya ubaya wao walioikaa. Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji na nchi kavu ikawa chemchemi za maji. Maana amewakalisha huko wenye njaa, nao wametengeneza mji wa kukaa. Maneno haya nilipokuwa ninayatafakari sana, nilikuwa natafakari juu ya ukuu na uweza wa Mungu, ya kwamba Mungu ni mkuu sana kuliko mwanadamu anavyoweza kufikiri, kulivyo sisi kuliko sisi tunavyoweza kuwaza, yaani kuliko sisi tunavyoweza kuwaza. Mungu yeye mambo yake ni makubwa sana, fikra zake ni za ajabu sana. Anasema yeye anaweza akageuza kitu kibaya kuwa kitu kizuri, na kitu kizuri akakipeleka katika ubaya. Lakini kwa nini apeleke katika ubaya? Kwa wale wasiomtii. Kwa hiyo unaona, mchana wa leo tunataka tujifunze kwamba utakapokuwa katika mikono ya Mungu na ukatulia sawa sawa, Mungu yuko tayari kukupa baraka zake. Anaposema kwamba aliweza kugeuza mito ikawa jangwa, kwa nini ageuze mito? Tunajua faida za mito, lakini kwa nini ageuze iwe jangwa? Ni kwa sababu ya kutotiiwa, ni kwa sababu ya kutorejea yule mtu anapokanywa katika maonyo ama maonyo katika kufundishwa, akawa hasikii huyu mtu, lazima Mungu ageuze kibao. Kwa hiyo leo tunajifunza ukuu na uweza wa Mungu kwamba yeye anaweza akafanya. Anasema nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ndugu msikilizaji wangu, nikuombe leo kwamba hebu badilisha maisha yako. Unaweza kubadilika. Unaweza. Kwa maneno haya unayoyasikia, unaweza ukabadilika. Si lazima uendelee kukaa katika ile hali. Nataka Mungu akutendee mambo mazuri. Nataka Mungu akufanyie kitu kizuri ambacho na wewe kitafurahisha moyo wako, lakini na maisha yako na familia yako pia, hata ukoo wako. Anaweza. Kwa sababu anasemaje? Anasema Mungu yeye anaweza akafanya akakupa moyo mnyoofu ukakaa katika kichwa chake na maisha yako yakabadilika. Anasema wanyofu wa moyo huweza kuona na kufurahi, na uovu wa kila namna unaweza ukapigwa teke. Kwa hiyo ni juu yako wewe msikilizaji wangu, umekuwa ukiuliza maswali mengi, lakini hebu tega sikio leo ya kwamba Mungu anataka nini? Uadilifu, utii na unyenyekevu. Uadilifu, utii na unyenyekevu. Kaa upande wa Mungu, utamwona Mungu. Yeye Mungu anaweza akafanya mabaya, tena hasira za Mungu ziko juu sana, lakini pia anaweza kukutendea wema sana. Tunaona hata kama ingekuwa ni mwalimu yuko shuleni, anapenda kutiiwa, anapenda anapotoa mwalimu maelekezo mwanafunzi ayafuate. Huwezi kukuta mtoto anachapa mwalimu anamchapa mtoto. Huwezi kukuta mwalimu anamchapa mtoto. Kwa sababu gani? Mtoto yule ni mtii, ni mnyoofu. Lakini kwa mtoto mtukutu lazima adhabu itembee. Ndio maisha haya tunayoyaishi sisi. Ukimkubali Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima atabadilisha hali ya hewa. Lazima. Na mimi nataka nikuombee, umpokee Yesu Kristo afanyike kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ukuu na uweza wa Mungu utaanza kuona, na ukianza kuona utafurahia sana maisha, si kama yale ambayo unaendelea kuishi nayo. Usiendelee kuyaishi yale maisha. Funika macho yako, nataka niombe pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimepungukiwa sana na utukufu wako. Ninakuomba kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie, unifadhili. Yesu Kristo, kaa ndani ya moyo wangu, nami ndani yako, nile na kunywa pamoja nawe, nikafurahie maisha haya mazuri ambayo nakwenda kuyaishi, na neema yako isiondoke kwangu, katika jina la Yesu, amen. Asante sana kwa sala hii, nami nataka nikuombee. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, namweka baba huyu na mama huyu na kijana huyu mikononi mwako, kwa kuwa amekubali sala hii ya toba. Naomba sasa nguvu zako Mungu, uweza wako, furaha yako, upendo wako ukamiminike kwake. Usimwache wala usimpungukie. Umesema wanyofu wa moyo wataona na kufurahi. Hebu akaone na kufurahi. Nasimama kinyume na nguvu za giza na ufalme wa shetani ambao umekuwa ukitesa maisha yake na ukitesa mwili wake kwa kuugua kwa magonjwa. Na haribu kwa jina la Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu, na haribu kabisa nguvu zote za uovu. Hautakaa juu ya mtu huyu. Bwana Yesu, maadamu amekupokea wewe kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, neema yako na ikawe juu yake sasa na hata milele. Tumeomba utusikie katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.